Tumemkamata na tunaendelea kumhoji mwanamume mmoja ambaye anaitwa Joseph Hezron, umri wake ni miaka 54, kazi yake ni fundi seremala, mkazi wa Bukara, wilaya Sengerema katika mkoa wa Mwanza. Bwana huyu anahojiwa akiwa ameshikiliwa, lakini akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya wilaya Sengerema kwa kosa la kuchoma nyumba moto, lakini kosa la pili analotuhumiwa kuhusika nalo ni kujaribu kujiua yeye mwenyewe kwa kujijeruhi shingoni kwa kutumia kitu chenye ncha kali akiwa na lengo la kutaka kujiua. Ni kwamba mwanamume huyu ambaye anaitwa Joseph Hezron ambaye anaishi kule Bukara wilaya ya Sengerema, anaishi pamoja na mpenzi wake ambaye anaitwa Lucy James mwenye umri wa miaka 51. Yeye kazi yake ni mkulima na mkazi wa eneo la Ibisabageni wilayani Sengerema. Kwa hiyo hawa wanaishi pamoja kama mtu na mpenzi wake. Wanaishi kwenye nyumba ambaye kimsingi nyumba hiyo imejengwa na yule mwanamke ambaye anaitwa Lucy. Sasa siku ya tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2023 majira ya saa 1 za jioni huko katika maeneo ya mtaa Bukara, kata ya Ibisabageni, wilaya Sengerema, Joseph Hezron aliingia kwenye mgogoro wa kimapenzi kati yake na mwanamke aitwaye Lucy James ambaye ni mpenzi wake kama ambavyo nimesema. Alikuwa akimtuhumu mama huyo kwamba ana uhusiano na mwanamume mwingine, na hiyo ilitokea baada ya Joseph Hezron kumuona mwanamume mwingine ambaye alifika pale nyumbani ambaye akamtuhumu kwamba ana uhusiano wa kimapenzi na huyo mpenzi wake. Kwa hiyo kutokana na wivu huo na bila kuuliza, aliamua kutia moto nyumba hiyo kwa lengo la kuiteketeza kabisa nyumba hiyo kwa moto. Na baada ya kuona nyumba hiyo imeanza kuwaka moto, yeye mwenyewe aliamua kuchukua kisu na kujikata shingoni kwa lengo la kujiua. Hata hivyo, jeshi la polisi tukishirikiana na wenzetu wa kikosi cha zimamoto na uokoaji tuliwahi kufika kwenye eneo la tukio, na askari hao ambao walifika waliweza kuzima moto ulikuwa unawaka kwenye ile nyumba, lakini pia waliweza kunusuru maisha ya Bwana Joseph Hezron kwa kumwaisha katika hospitali kwa ajili ya matibabu. Sasa hivi huyo Joseph Hezron anaendelea kupata matibabu katika hospitali ya wilaya Sengerema. Hali yake si nzuri sana, lakini ameendelea kushikiliwa na jeshi la polisi, na tunajitahidi kwa kushirikiana na madaktari ambao wanahangaika kuhakikisha kwamba anapata nafuu ili aweze kushtakiwa kwa makosa hayo mawili, moja la kuchoma nyumba moto, lakini kosa la pili la kujaribu kujiua. Baada ya uchunguzi uliofanywa na jeshi la polisi, tumebaini kwamba huyo mwanamume ambaye alikuwa ametembea pale, ambaye ndio chanzo cha hiyo vurugu yote, kimsingi hakuwa mpenzi wa huyo dada Lucy, bali alikuwa ni kaka yake.